Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika makala maalum inayoangazia mnyama fisi na tabia zake. Mwandaaji wa makala hii ni Edna Lamek na mimi ni msimulizi wako Esau Godwin. Fisi wanafanana kiasi na canids. Wao hutengeneza familia tofauti kabisa za kibiolojia. Spishi zote wana mwendo wa mithili ya dubu na miguu yao ya mbele kwa mirefu zaidi kuliko ile ya nyuma. Fisi mistari na fisi madoa huwa na madoa yaundayo mistari ya nywele mgongoni ambazo husimama pindi wanapogopeshwa. Manyoya ya fisi madoa huonwa mafupi zaidi yenye mitindo ya madoa kuliko mistari. Fisi madoa wana meno chonge yenye nguvu zaidi kwa ajili ya kukatia nyama, huku magego kwa ajili ya kusagia mifupa. Fisi madoa huaminika kuwa na uwezo mkubwa wa kung'ata, na wanyama wa jamii hiyo pia nao huonekana wenye nguvu. Jamii ya fisi madoa huishi kwa namna tofauti kidogo na huona kuwa ni wenye maisha tofauti na mamalia wengine walao nyama. Ishara mojawapo ya akili ya fisi ni ile tabia ya kusogeza mawindo yao pamoja karibu, kulinda kwa wale wanyama wa mizoga. Jike la fisi madoa ana kinembe ni kirefu kama ume wa dume, pia na mfuko wa korodani bandia. Sehemu yake ya kike na mirija ya mkojo zinapatikana katika kinembe hicho, ambayo inafanya kupandana ngumu na kuzuia dume apande jike kwa nguvu. Tofauti na wanyama wengine, fisi jike ndiye mwenye umbo kubwa zaidi ya dume, kwani wanyama wengi sana madume ndio huwa na maumbo makubwa. Fisi ni mnyama ambaye hapendi kuwinda na huwa anasubiri wanyama wengine wakiwinda, yeye huenda kuiba kile chakula. Lakini muda mwingine fisi huwinda, na akiwinda huwa hamuui mnyama ndio amle, bali kundi la fisi linapowinda huwa wanang'ata sehemu tofauti tofauti za mwili na mnyama mpaka mnyama afe mwenyewe. Na pia fisi huwa na uwezo wa kula hadi mfupa wa mnyama kwa sababu ana meno imara sana yanayomwezesha kula mpaka mfupa. Mnyama huyu ni maarufu na pengine ndiye mnyama pekee mwenye kufahamika zaidi katika bara la Afrika, hususan hapa nyumbani nchini Tanzania, kwani mbali na kutokea katika hadithi, lakini pia mnyama huyu baadhi ya makabila humtumia wanapocheza ngoma za asili. Pia ana sifa ya kuhusishwa sana na imani za kishirikina. Baadhi ya jamii anapoonekana hupigwa mpaka kufa kwa imani kwamba ni mtu aliyejibadilisha kuwa fisi. Jamaa hawa yani fisi huishi kifamilia, na kwa taarifa yako ni kwamba hujenga kabisa sehemu wanazokaa. Urefu wao ni zaidi ya inchi 35 na huwa na uzito wa kilo zaidi ya 75 ikitegemea na umri. Huishi zaidi ya miaka 20, hubeba mimba kwa miezi 3 na akizidisha ni siku chache sana. Huzaa watoto kuanzia wawili mpaka wanne. Kichwa chake hufanana na mbwa, ila tofauti yao ipo katika muonekano. Fisi ni mnyama ambaye miguu yake ya nyuma ni mifupi zaidi kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Pamoja na kwamba ni mnyama ambaye jina lake linakuzwa sana kwamba ana tabia ya kula mizoga, lakini fisi ni mnyama anayewinda na hula nyama fresh tu. Wakati wanyama wengine wakiwa wanaongozwa na madume, ukifika katika koo za fisi, majike ndio viongozi. Lakini mbali na uongozi, pia fisi jike ana nguvu za mwili kuliko dume. Bahati walionayo wanyama hawa hupata tabu sana ya uzazi pindi jike lijifunguapo. Watoto wao wengi hufa wakati mama zao wanapozaa, hivyo kama jike atazaa wakati dume halipo, ana nafasi kubwa ya kuzaa watoto hafifu, kwani fisi dume hutoa msaada kwa jike wakati wa kuzaa, hasa ulinzi. Hayo ni machache tuliyokuandalia katika makala maalum inayomwangazia mnyama fisi. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule Zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.